Licha ya vitisho kwenye mtandao wa kijamii kumtaka Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren kusulubiwa siku hii ya Ijumaa Kuu, Wekesa anasema kuwa hana wasiwasi wowote kwani haiwezekani kwa Yesu kusulubiwa zaidi ya mara moja, kwani tayari alishafufuka. Runinga ya Citizen imepatana na Yesu wa Tongaren katika kaunti ya Bungoma msimu huu wa Pasaka, ambapo Wekesa amepuuzilia mbali sherehe za Pasaka za mwezi huu akisema kuwa kanisa lake huadhimisha Pasaka mwezi Julai. Marian Nyambura na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Lukowe, Tongaren, kaunti ya Bungoma,
Kesho kutwa
tunampata Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren akiwa nje ya kanisa la Jerusalem Mpya, kanisa la Yesu, hapa akiwahutubia wafuasi wake. Tofauti na Wakristo wengine kote ulimwenguni ambao wanaadhimisha siku ya Ijumaa Kuu hii leo, kanisa la Yesu wa Tongaren huadhimisha Pasaka mwezi wa Julai.
Katika malango haya Pasaka ambayo inasherekewa na wanadamu, mimi Yesu mwenyewe hiyo Pasaka kwangu siwezi kuisherehekea. Hii Pasaka kwa Yesu mimi haikubaliki, maana ni mambo inayotendeka kule Babylon kulingana na maandiko, kitabu jinsi kinavyonena. Mimi nina Pasaka yangu huwa inafanyika mwezi wa saba.
Huku mitandao ya kijamii ikishamiri jumbe kuwa Yesu wa Tongaren asulubiwe siku ya Ijumaa Kuu kama ilivyofanyika kwake Yesu Kristo. Yesu wa Tongaren ameshikilia kuwa semi hizo hazimkoseshi usingizi.
Na wale wanaonena ya kwamba wanataka kunisulubisha, evil spirit, ile roho ya mpinzani ndio inaingia ndani mwao ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na awaondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri ya Mungu, maana Mungu hafanyiwi dhihaka.
Na kama wewe unasema Disemba tarehe 25, msikizaji, Yesu amesaliwa ndani mwako, mbona wewe unataka kumwangamiza tena? Hapo hivi ni kinyume, utakuwa umetenda vizuri mbele ya Baba Mungu. Sasa hii Pasaka si halali kabisa mbele ya Baba Mungu.
Yesu wa Tongaren anasema kuwa amewasamehe wale wote walio na fikra za kumwangamiza, huku akizidi kueneza Injili kwa wafuasi wake 200 katika kanisa lake eneo bunge la Tongaren, Bungoma. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.